Shakahola people.
Bange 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 bera busimole. Baletire egento kiabo.
Ngwakana ringa tori gotioka nagotebia ngotioka ore.
Mariogo atabete. Bonsi pi ngotomana tore nse.
Kamba imekatika, wanafuruta sanduku, kamba imekatika.
Akera esimi
Hao wa white ni vijana wa kijiji wenye wamechimbua hiyo kaburi.
Twanya korora ase enkoro
Akure mpaka.
Esimi ebegwa amache ime.
Ya mwili itapelekwa Nyamache. Shakahola tore iga bono.
Inche bakoruterania bakorigi naende ching'ao gose bare masaa ande nse, babenore igo gocha igo.
Funny story gaki nimeelezea mpaka hata sauti imeenda kabisa. Huyu ni jamaa alipata accident akakufa, familia ikuwa na pesa ya kumfanyia postmortem, wakaenda koti wakapewa ruhusa ya kumzika bila kufanyiwa postmortem, lakini hapo jana wakaweza kupokea barua inasema kwamba lazima afanyiwe postmortem, so ikabidi wafukue mwili.
Kisheria ama familia haikuwa na any option other than kufukua mwili. So wanafukua mwili upelekwe Nyamache ukafanyiwe postmortem. I think nimeelezea, lakini nimeelezea mpaka nasikia nimeishiwa nguvu. Alafu watu 97, hebu like the video jamani. Mbona mnakuanga wachoyo hivyo? You can't appreciate by liking. Like the video please. Tuko 22 likes na tuko 97. Like the video please.
Igoro eria ntantanete konya komanya ndoche ng'a ng'ai nkogenda korwa. Inche nomboria amang'ana a Shakahola.
Ah, pole, nimeongea sana, niliteleza ulimi. Pole pole, mnielewe jamani. Hata wewe ukiongea kama mimi hiyo masaa yote unaweza changanyikiwa ama kuchoka yenyewe.
Naki kwanyora? Ande taiyo, noikere korari? Tokonyora aba science bakoe assignment.
Unaitwa nani bwana? Jina?
Hillary Kennedy.
Hilary nani?
Eh? Naki? Bangani ase ki?
Hawa hawana ubaya. Abamba bwati bobe ni wangwana. Lazima urike.
Mbakorika.
Namba ya simu?
Eh? 0710 958 066.
For evidence, kitu ikihappen unapigiwa unaambiwa ile siku ulikuwa uliona nini?
Nini hiyo? Ah, ile tuliwacheza mungetuweza.
Oh, umekubali mlitucheza. Sikia sema jana walitucheza hawa.
Jana?
Ah.
Lakini niko bakerere esimi botuko bare koiraneria buna baigwete.
Watu waliandamana huko. Sisikia kiniambia walitucheza. Tulikuwa huko walinimaka.
Mm.
Ah, walichukua family members peke yao, si walikataa. Eh. Nasikia amesema walitucheza. Imagine hiyo ni 5 minutes umechoka. What about
Simu umewekelea hapa chameni.
Na hii ya mkono?
Naingia kule nione.
Utazipata huko zote.
Ayora amang'ana a Shakahola mwateba.
Shakahola tu. Tunaelekea kwa Ezekiel.
Abanto 108 bakorigereria ng'a nki okobatebia.
Imagine. Hi to Douglas, how are you doing? Hi to Mose.
Tuko hapa tunafukua mwili kijana ambaye alikuwa kondakta wa rodi ya Kisii Kilgoris aliweza kupatikana pale Chokman Nyangusu akiwa amekufa. So wengi walisema aliuliwa, lakini familia haijiwezi, wakasema hawana pesa ya kufanyia postmortem. Wakaenda kotini, wakaomba ruhusa, wakakubaliwa, wakamzike mpendwa wao bila kufanya postmortem. Lakini hapo jana barua iliweza kutoka koti ikisema kwamba huu mwili ufukuliwe tena, aende akafanyiwe postmortem ndio wajue ni kipi kilichomuua. So tuko hapa hivi tunafukua mwili, wafukuzi tunafukua mwili. Yaani imefikia Kenya saa hii wakufi hawapewi amani, unaamushwa tena, unaambiwa kuna kitu hatukumaliza na wewe. Yaani hakuna mahali kuko na amani jamani, inauma sana, inauma.